Kikaango cha mahaba, cha mahaba.
Kikaango cha Mahaba.
Yes, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kikaango cha Mahaba. Hii ni QTV na mimi ni Goodluck Tem. Leo nipo na mgeni. Huyu sio mgeni sana katika macho yangu na pia katika baadhi ya social media. Anaitwa Sweet Alice. Bwana, mambo vipi?
Poa vipi?
Mzima.
Mzima.
Za masiku zatoka mwaka gani?
Nzuri. Toka mwaka jana jamani.
Mwaka jana.
Yeah.
Asema mdada ulio kiboko. Ulipotea lakini sijakuona kwenye social media nyingi mara nyingi sana.
Nipo mambo tu mengi.
Sasa hivi unajishughulisha na nini?
Nasoma, nafanya mambo ya model advertisements na vixen kwenye nyimbo hivyo.
Nyimbo gani ambazo umeshashiriki mpaka sasa hivi?
Ya kwanza kabisa nilishuti na Kusa, nyimbo inaitwa Mwaya.
Ndio.
Na nyimbo nyingine nimeshuti na Marioo na Meja Kunta, Demu Wangu Remix.
Ndio.
Nimeshuti Vavayo ya Whozu. Nimeshuti, by the way nimeshuti nyimbo nyingi, sema zingine hazijatoka hivyo, zingine nasahau.
Kwenye nyimbo ya Meja Kunta ile Demu Wangu Remix, wewe umecheza kwenye uhusika gani pale kwenye ile?
The vixen tu modo basi.
Yaani modo kama umekaa tu umepita ama ulikopo kati, yaani umetoa uhusika gani?
Yaani kuna scene ya kucheza, kuna scene ya sasa jamani si mwende simalize uondo wote mkaangalie YouTube ipo.
Ulicheza style gani? Bwana, hiki tuko katika kipindi chetu cha Kikaango cha Mahaba na leo bado tunataka tukukaange kweli kweli. Sweet Alice, wewe una wapenzi wangapi?
Wapenzi kivipi yani?
Yaani una mahusiano na wanaume wangapi? Mahusiano ya kimapenzi.
Mmoja, mmoja.
Kweli?
Ndio.
Kitu gani ambacho unakipenda sana katika kwa mpenzi wako?
Kwanza mi napenda mapenzi.
Wow.
Sana yani napenda. So yani nachokipenda kwake, anapenda pia. Kwa hiyo yani na enjoy sana.
Kitu gani ambacho unakipenda sana kwenye mapenzi? Unapenda kitu gani sana?
Mungu wangu, mbona swali gumu?
Hapana.
Yaani kivipi?
Yaani umesema wewe unapenda sana mapenzi. Unajua mtu unapopenda kitu, maana kama mtu anapenda bia, kuna kitu kinafanya anapenda bia. Na mtu ukiona anasema anapenda mapenzi,
Sasa napenda mapenzi kwa mpenzi wangu kwa sababu anajua, ndio maana napenda.
anajua nini, anajua nini?
Anajua mapenzi.
Yaani kivipi?
Mbona jamani unanibana hivyo? Kaa kweli kikaango.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba wewe ukiambiwa katika shughuli ya mapenzi kweli kweli unaijua.
Haswa.
Haswa kabisa. Kwa siku unafanya mapenzi mara ngapi?
Mara nyingi kulingana tuna muda ambao tupo nao mimi na mpenzi wangu.
Upo nao au upo naye?
Thanks for charging me, Sweet Alice.
Yaani hivyo mimi nikiwepo available nyumbani na yeye akiwepo tunafanya, yani haijalishi ni muda gani, kama ni saa 1, saa 2, mchana, usiku, muda wowote tunafanya.
Kwa ni free kabisa, yani anytime mechi zinachezeka tu.
Yeah.
Haijalishi ni muda gani, wenyewe kucheza, yaani mkimuona tu kucheza tu.
Ndio.
Okay. Unatumiaga dawa za kuongeza hamu?
Hapana.
Je, kutumia?
Sijawahi. Unajua nini? Mapenzi ni feeling. Kwa hiyo kama una mtu ambaye unamfeel, haina hata haja ya dawa. Kwa hiyo ukimuona tu una feel.
Kuna baadhi ya wadada wanasema kwamba pipi kifua huwa inaongeza ladha kwenye mapenzi. Hivi ni kweli ama?
Unajua nini? Mpaka mtu anafikia sijui hatua anatafuta sijui dawa za kuongeza ladha kwenye mapenzi, sijui nini, sijui nini.
Na nimesemea pipi kifua ina umuhimu gani kwenye mapenzi?
Ndio sasa si ndio hapo umesema inaongeza sijui ladha sijui nini. Wanaamini hivyo inaongeza ladha sijui joto, sijui nini, kwa sababu mtu ameshatumika sana. Unaona hata chakula kikilala kesho yake mara ukate kachumbari, sijui uweke pilipili, uweke nini, yani ili kurudisha ule utamu. Wanatumika mno, ndio maana yani unaona sijui mara kifua, sijui dawa za nini, za nini hivyo. Ila hakuna ukweli wowote.
Mpenzi wako kitu gani ambacho anakipenda sana kwako?
Anapenda chakula nachompikia, maana mimi ni fundi kwenye mapishi. Hivyo anapenda chakula nachompikia, anapenda na mapenzi.
Twende kwenye sekta ya mapenzi. Kitu gani ambacho kweli anakuwa anasema kwamba siwezi kamwacha Sweet Alice kufa na kufana? Kitu gani ambacho wewe unahisi uko tofauti na wanawake wengine?
Najua namjulia nini anapenda nini ana hivyo.
Anapenda kitu gani?
Vingine siri yangu jamani.
Hamna jamani, tuko kwenye kikaango cha mahaba.
Sasa huku ni kujikaanga hadi joto.
Hapana, feni zipo, nitakupa maji ya baridi.
Ngoja nishushie kidogo na maji.
In short, mimi ni fundi wa mapenzi. Sijisifii ila na date naye anaelewa. Mimi ni fundi. So yani simgandishi kwenye staili moja kila siku.
Wow.
Nambadilishia kila siku, nampa vitu tofauti. Kwa sababu sitaki aende nje.
Kwa mfano unampa vitu gani? Kwa mfano
Ui Mungu wangu. Vingi tu jamani.
kama kwenye hapo kwenye huo ufundi wa staili.
Jamani, jamani, jamani. Maswali mengine mbona magumu? Unanionea.
Hapana, sikuonei.
Unanionea bado. Maswali mengine magumu.
Hapana.
Nitajibu siku nyingine.
Hebu nipe hata staili hata tatu ambazo wewe unampaga mpenzi wako.
Jamani, sasa unataka nimwage mambo yote hapa? Watu wakianza kunitamani huko, mpenzi wangu sasa ataanza kuona wivu.
Hawezi kuwa na wivu.
Hamna, unajua nini wanaume nyinyi? Huyu mdada ana vitu vyote hivyo, hapana, nitasumbuliwa sana, sitaki.
Sehemu gani ya mwili wako huwa mwanaume wako akikushika au mwanaume wote akikushika unahama, hisia zako zinahama kabisa?
Unajua mimi ni tofauti na wanawake wengine. Yaani unaona viganja vyangu vya mkono, mwanaume tu akinigusa tu hapa basi.
Huwa zinafanyaje?
Yaani napata tu feeling.
Pili.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba hisia zako zote ziko kwenye kiganja cha mkono.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama ukifanya mapenzi akikushika hapo na kufikisha kileleni.
Sana.
Mara ngapi huwa unaenda raundi ngapi?
Inategemeana sasa na speed yake yeye, sijui kajiandaje. Mimi hata 100 akijisikia tunaenda.
Unasema?
Hata 100.
Hata mia nini?
Hizo round.
Za nini?
Ha, kwani hapa tunazungumzia nini? Kwani hapa tunazungumzia nini jamani? Si umeniuliza?
Kiwango cha mahaba.
Umeniuliza round ngapi naweza nikaenda na mpenzi wangu kwenye hivyo. Hata 100, yani yeye tu atakapokuwa amejiandaa siku hiyo. Yeah.
Wanaume wangapi huwa wanakutongoza kwa siku?
Hey, ni wengi. Yaani wengi sana.
Unahisi kwa nini wanakutongoza?
Sijui wanaona vitu gani tofauti kwangu, labda tu kwa sababu mimi ni mtoto wa kike na na mvuto kama unavyoniona. Hivyo.
Ni mzuri.
Yeah, mimi mzuri.
Mara mwisho kufanya mapenzi na mpenzi wako lini?
Leo.
Leo.
Yeah.
Kila siku asubuhi unafanya, jioni unafanya.
Every time akiwa free, nikiwa free tunafanya.
Kuna video ambayo ilitrend sana kipindi fulani hivi kuhusiana kwamba ulisema kwamba kwanza ulisema wanaume wa FM. Umeelewa? Na hakuna mwanaume wote wa FM ambaye anaweza kukutongoza wewe. Toka umetoa ile video mpaka sasa hivi kuna utofauti gani?
Hey, utofauti upo. Kwanza watu wa IFM walinishautia sana. Sasa kaka wa miaka ambayo mimi amenizidi. Walinishautia vibaya. Yaani haiwezekani mtoto mdogo tukaja chuo juzi. Yaani hivi na hivi, unajua zile lawama. Wengine wakawa na testi kunitongoza ili wanipime imani. Lakini mwisho wa siku nikawa na msimamo wangu ni ule ule, siwezi kudate na mwanachuo tena sasa wa hapa tu IFM, siwezi.
Kwa hiyo kauli yako nataka kutuambia kwamba mpaka sasa hivi kwamba kauli yako ni nini?
Siwezi kudate na mwanachuo wa IFM. Yaani sio mwanachuo tu, wa IFM. Yaani mtu nasoma naye chuo kimoja hapo hapo. Tunapewa wote boom sawa. Tunaingia yani sawa, kila kitu sawa, ratiba zinafanana. Still nianze kudate naye, atanipa nini mimi?
Haijalishi wa anasoma master.
Haijalishi hata kama yani zaidi ya master, hata awe vipi, siwezi. Mradi tu ni mwanachuo tena wa IFM.
Hebu rudi, hebu angalia kule kwa kamera. Hebu rudia tena, unasemaje?
Jamani, siwezi kudate na mwanachuo haswa haswa wa chuo nachosoma IFM. I can't date.
Sijaongea mimi jamani. Amesema Sweet Alice amesema hivi, hii ni kauli yake ya pili kama sikosei. Hawezi kudeti na mwanachuo wa IFM yoyote anayesoma naye. Sana sana una boom wanapewa wote moja.
Tena baya zaidi, tunakula chips za pale kantini wote sawa. Yaani serious. Serious. Yaani mimi nimeenda kantini kukinga sijui chips na yeye anaenda kukinga hizo hizo. Sijui juisi hizo hizo. Yaani no, siwezi. Yaani at least angekuwa huko mbali. Yaani hapo hapo namuona. Haya, akinicheat tukiachana. Ana cheat na mtu hapo hapo naimuona. He, siwezi.
Huwezi. Ushawahi kuumizwa kwenye mapenzi?
Mimi naweza nikasema hapana, sijawahi.
Hujawahi kuumizwa?
Ila mimi ni bingwa wa kuumiza wenzangu.
Ulishawahi kufikiria kujiua?
Yeah.
Sababu gani ulitaka kujiua?
Sababu niligombana na boyfriend wangu.
Sasa kwa nini uligombana naye?
Ni yeye tu kutokunielewa.
Kwa nini?
Kwa sababu yani unaona mimi nilivyo eh? Mimi hata nikitembea naye barabarani, watu wengi unajua ile wanakutolea macho hivi na hivi. Labda sometimes mtu anakujua kupitia rafiki yako, labda mtu anakujua sehemu tofauti tofauti. Sio, unaelewa? Labda amekuona kwenye picha, huyo Alice sijui nini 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 hivyo, au labda kwenye video huko nini nini. Sasa akikuona hivi barabarani au labda tumetoka out tumeenda sehemu, anaanza oh Alice sijui nini, zile salamu salamu, boyfriend wangu hataki. Akanikasirikia. Nakumbuka kuna siku tulienda sehemu moja hivi kula kwa lunch. Tumeenda pale, wakaja wakanisalimia watu kama watano, afu wanaume. Sasa yani ile mimi ninavyowachangamkia na wao wanavyonicha, yeye yani alimind. Akaona hapana, siwezi sijui nini. Nikamwambia hapana, afu unanifikiria tu mimi vibaya. Hawa watu ni vile wananifahamu, afu mimi siwezi kuwa na kunjia watu ambao najua. Hivyo. Kwa hiyo yani alikasirika, akaninunia karibia siku ngapi, siku mbili. Nikachukua sumu nikatishia kujiua.
Kwa hiyo uliona kwamba solution ya kwamba
Sio kweli kwamba nilitaka nijiue. Nilikuwa natishia tu ili nimpime imani.
naye mwenyewe mwamba akawa anakakazia.
We akazie utamu wake uende hivi hivi.
Kwa hiyo alisema kwamba mwamba alivyoona tunachukua tu sumu tu, unataka kunywa tu, akakuwahi.
Hakuona. Nilichokifanya mimi nilikodi usafiri, nikaenda hadi sehemu nikanunua hiyo sumu, nikaenda nyumbani kwake. Nilipoenda nyumbani kwake, yani nikiwa kwenye usafiri nilikuwa nalia hivi na hivi hivi. Yani nilikuwa nalia, sio kwamba nilikuwa naigiza. It was real, nilikuwa nalia, nilikuwa na maumivu, kwa nini ameniacha, kwa nini hivi. Najua huo muda ambao yeye hayupo nyumbani kwake. Nikaenda. Nilifika pale, sasa niliposhuka kwenye usafiri nikamlipa yule dereva. Dereva nikamwachia na change. Sasa akanamwambia mama jirani, huyu dada kaacha change yake hapa. Afu analia tangu tumetoka kule analia, afu kanunua, nimeona amenunua sumu. Mimi nikaingia ndani, nikafungua mlango kwa sababu najua funguo inapokuwepo. Nikafungua mlango nikaingia nikakaa. Nikachukua ile sumu na koroga hivi kwenye juice. Yaani huku najifikiria ninywe au nisinywe. Oya. Basi wale mama wakaja pale wakanigongea mlango, mimi nilikuwa nishafunga mlango. Ile nyumba ina milango miwili. Akafungua mlango mwingine. Wakaingia wakanikuta mimi nishakoroga ile sumu, nataka ninywe. Yaani sikuwa na lengo kweli ya kunywa, ila yani nilivyokuwa nalia vile na roho inaniuma, nikafikiria kweli ninywe au nisinywe. Ila nife hapana. Au hivyo wakaja wakanitoa, akapigiwa ile simu akaambiwa umemfanya nini boyfriend wako, mbona anachukua vitu anafanya vitu ambavyo sisi hatuelewi, anachukua sumu anataka kunywa. Ndio hivyo akarudi nyumbani haraka akanibembeleza, basi kesi ikaishia hapo.
Kwa hiyo kumbe mapenzi yanakuumiza sometimes.
Sio kiivo, ila nikiamua jambo langu sitakagi.
Hivi kifano ulivyoenda kwenye geto la mshikaji, ukaenda pale utaka kuchukua ufunguo, ulivyochukua ufunguo ukaingia, mfano ufunguo usingeukuta pale ungefanyaje?
Nilikuwa na ufunguo wangu mwenyewe.
Kwa hiyo kumbe mmeachana, lakini alishakuachiaga ufunguo mwingine.
Yaani sio yule alikuwa ananitingisha tu kwa sababu kuachana sio kweli.
Kwa nini sio kweli?
Yaani zilikuwa tu ni siku mbili, siku mbili tatu, yani ilikuwa ni misunderstanding tu kwa sababu haikuwa na sababu ile ya muhimu sana mpaka mimi na yeye kuachana.
Okay. Na pia hujawahi kwenda kwa mganga?
Mimi kwa mganga naenda sana tu.
Kwa nini unaenda kwa mganga?
Si mambo yangu yaende ninavyotaka.
Sababu gani?
Mengi tu. Sasa unafikiria kwa usawa huu wanaume nyinyi kwa akili zenu mlivyo. Bila kulogwa nyinyi mtatulia nyinyi.
Kwa hiyo unasema kwamba mwanaume wako umemloga ndio maana hawezi kukuacha.
Namloga tena sana tu na yeye mwenyewe anajua kama namloga. Na cha kunifanya hana, sababu tayari mimi nishaloga.
Unasema? Hebu rudia tena, unasema.
Yaani namloga tena sana. Mimi kwa mganga namloga sana tu. Na yeye mwenyewe anajua kama namloga.
Ukienda kwa mganga unamloga kwa namna gani?
Naenda kumwambia mganga nataka huyu mwanaume awe wangu wangu peke yangu. Nataka yani hivyo, nataka yani kama ni pesa akipata ni mimi tu, labda na ndugu zake. Yaani sitaki aone mwanamke mwingine tofauti na mimi. Hivyo. Kwa sababu mimi nampenda, sasa kwa nini nihangaike?
Eh bwana, hii ni exclusive bwana.
Wanaume kumbe sisi tukiona kwamba wanawake zetu wanabaki kuwa na sisi, yani tukijaribu kuwaacha, kumbe wenzetu wanaenda kututengeneza. Kwa hiyo nataka kuambia mshikaji kwa mbinu zote vile kunywa sumu au akae mkarudiana naye, ukataka ukaenda kwa mganga, unaenda taka kumtengeneza vizuri ili tu bado aendelee kuwa na wako wewe. Kwani hauamini kwamba bila kwenda kwa mganga hawezi kuwa kwako?
Niliamini hivyo before, lakini alichokuja kunifanyia, he, nikasema huyu lazima nimnyooshe.
Aishadate na mtu mwingine.
Nilihisi kama anadate na mtu mwingine.
Ulivyokuja kugundua
Nilianza tu kuhisi kwa kabla mambo hayajawa mengi, nikamwahi.
kama kwa mganga.
Eh,
Kwa mganga ulitumia kama kiasi gani?
hela nyingi.
Kama shilingi ngapi?
Mganga ukienda tu sijui anakwambia sijui kufanya labda maana mimi mganga si nanilia hapa da.
Unaendaga wapi?
Naenda huko mbali Morogoro huko, Kigoma, Sumbawanga, yani mbali.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba unasafiri kutoka hapa Dar es Salaam unaenda mpaka Kigoma kwa ajili tu ya mpenzi wako, mtu asimchukue, yani awe wa kwako wewe tu, hela zake ziwe kwako wewe na ndugu zake. Lakini uganga wako ni mzuri kwa sababu umekumbuka akumbuke ndugu zake.
Eh, na ndio maana ndugu zake wananipenda kwa sababu mimi sijawafanyia. Unajua kuna ile wifi, yani wifi hataki hivyo kwa kaka yetu sijui nini, mimi siko hivyo.
Wewe ni mtu wapi?
Mimi anipende mimi na ndugu zake na ndugu zangu. Eh?
Wewe ni mtu wapi?
Mimi mtu wa Songea, mimi Mngoni.
Wewe ni Mngoni?
Eh.
Na nani bwana shemeji?
Eh.
Hana kabila. Kwa nini? Au ndio maana namuonea?
Ah, hapana.
Basi wewe atakuwa Makonde.
Mimi sijasema. Mimi sijasema.
Okay. Kwa hiyo lakini sasa hivi una mshikaji fresh.
Eh.
Sasa hivi anakuruhusu kufanya mishe zako.
Yaani lazima da unafanya mchezo nini?
Connection ulitoa wapi ya kwenda kufanya music kwa video vixen?
Mimi mtu wa kutoka sana. So yani afu natoka sio naenda tu sehemu hizi local. No.
Sehemu gani unaendaga?
Na spend sehemu, siwezi kutaja maeneo ya sehemu hizo nyingi, lakini na spend sehemu zile za gharama.
Expensive.
Yeah, kwa hiyo ukienda kule lazima, afu mimi na muonekano. Afu niko charming. Kwa hiyo yani nikienda sehemu kama hizo nakutana na watu wale hivyo. Kwa hiyo lazima nitapata labda nitakutana na madirector labda wasanii au hivi na hivi.
Unatumia shisha?
Sana.
Bangi?
Ah, hapana.
Hujawahi kudhubutu.
Sijawahi.
Na utakawa.
Sitakuja kuwahi.
Kwa connection uliipatia ukiwa club.
Yeah. Nilikutana na directors kama wawili.
Vipi changamoto gani unakutana nayo kwenye video vixen?
Ah, changamoto ni nyingi. Yaani unakutana na director anakuita, njoo kwenye video, unaenda kwenye video, msanii anakuganda. Unajua wasanii walivyo, yaani anataka akikitaka yeye lazima akipate, si anatumia jina lake. Anamng'ang'aniza director mpaka aende yaani akalale na wewe. Sasa unakuta mtu kama mimi, sijaenda kwa ajili ya hizo, nimekuja tu kwa ajili ya kufanya kazi nirudi zangu nyumbani na mambo yangu mengine. Sasa mtu anakuganda mpaka yani mnachukiana kabisa.
Umeshalala na wasanii wangapi?
Ah, sijawahi.
Hujawahi. Oh, nasikia Marioo anaumwa. Unajua?
Ah, mimi sijui.
Hujapita naye?
Hapana.
Kweli?
Hapana jamani.
Amekuacha?
Eh. Ndio, sasa yani unajua nini? Mwanamke ku have sex na mwanaume utake mwenyewe, awe msanii, awe kiongozi, awe nani, awe nani, utake tu wewe mwenyewe. Ukiwa na msimamo hawezi.
Vipi unawezaje ku maintain masomo na vitu unavyofanya?
Naweza.
Unahudhuria?
Ndio.
Kabisa.
Yeah, sometimes.
GTA nasoma?
Hebu niache.
Au tukutane kwenye sako au disco?
Hapana, sitaki, sitaki, niache.
Una sako ngapi?
Sina.
Unasoma kozi gani?
BSP.
SP. Mwaka ngapi?
Wa kwanza.
Nitakufuatilia. Eh bwana, hii kilikuwa ni kikaango cha mahaba na hapa ni QTV tu, na hapa nilikuwa kuna mdada wetu mlimwenu kabisa, anajulikana kama Sweet Alice, mmoja kati ya mwanadada ambayo wa mjini mwenye mapozi yake, mwenye mashepu yake.
Nifuatilie tu.
Amesema vitu vingi kwamba mwanaume wake bwana anaendaga kwa mganga kwa ajili ya kumkomesha, sio kumtengeneza, kumkomesha ili kwamba tu asimuache. Na amemtengeneza. Jamani, wadada ambao sema bwana wako sijawahi kuonaga picha yake, unampostingi?
Yeah, sometimes.
Naomba natamani utatuachia picha yake tumuone mtu wa namna gani tushe, ili kwamba mdada wote ambaye anamnyemelea ajue kwamba huyu mdada kiboko.
Sawa. Hawezi kwanza.
Hawezi
Yaani na nikijua unafahamu mimi na wewe mtu tuna date. Yaani unamjua shemeji yako, alafu
kapita naye.
naanza kukunyoosha kwa sababu unajua ila unajifanya ujielewe.
Okay, una dakika 2 mbele ya kamera, naomba wageukie kule.
Kwa
Una dakika 2 za kuweza kuambia wale wanadada au wadada wa mjini ambao wao kazi yao ni kuchukua wanaume za watu, ama nyie ambao mnaita mashoga zenu kutembea na mabwana zenu, una kitu gani cha kuambia?
yaani nawaambia tu watembee na mabwana zao mashoga zao, sio shoga yao mimi. Nitawanyoosha. He, mimi naroga. Tena hata kama nisipo ukiniona hata nimekaa, yaani mimi naroga muda wote dawa. Pochi yangu imejaa dawa. Mimi naroga bro. Na simuonei mtu huruma kwenye. Yaani kwa mpenzi wangu simuonei mtu huruma. Hata kama tunajuana kiasi gani, hata kama wewe ndugu yangu, mimi nakuroga.
Lakini wewe mtu akitembea na wewe fresh,
Ah, sasa mtu anatembeaje na mimi?
akifaa sasa ndio hivyo sasa, mtu amekuja.
Hapana, mimi sitembei na mtu yote, ndio maana namdhibiti mpenzi wangu.
Mtu amekuja sasa. Kwa mfano kama mimi nikikutaka wewe.
Sikutaki na mimi.
Eh bwana, hii ilikuwa ni Kikaango cha Mahaba na hapa ni QTV. Na mimi ni Goodluck, niko na mwanadada hapa mrembwende kabisa kutoka chuo cha IFM. Tunaambiwa bwana, IFM kuna vipaji vingi. Sio vipaji tu vya kusoma, kuna vipaji vya warembo, kuna vipaji vya wadada wenye mambo yao. Na huyu hapa ametokea chuo hicho, lakini hapa tumeambiwa kwamba yeye bwana, jamani, mashoga zake au marafiki zake ambao mnamjua Sweet Alice. Kwanza sasa hivi kama ulikopo unamnyemelea bwana wake, jamani, ameshatoa ujumbe kwamba analoga. Na kuloga kwake sio baba da, anaenda wapi?
Kigoma, Mwanza, Morogoro vijijini,
Na wapi? Na hisi hapo tumeelewa.
Sumbawanga.
Jamani, cha msingi tu tuendelee kusubscribe katika YouTube channel yetu ya QTV na pia uweze kutusupport katika kipindi chetu cha Kikaango cha Mahaba, na muda mwingine kama huu tutakuwepo hapa. Asanteni.
Kikaango cha mahaba, cha mahaba.
Kikaango cha Mahaba.